Njia nyingine ya kumtumikia Mungu ni kwa mali zako. Hawa ni utoaji kwa ajili ya, kwa mfano utoaji kwa ajili ya umisheni, kama hii tuliyokuwa tunafanya evangelism, mikutano ya kwenda nje. Kuna wakati kunahitajika fedha ya kufanya hiyo kazi. Injili inatolewa bure, ila kuipeleka ni gharama. Sasa unaweza ukamtumikia Mungu kwa kuhakikisha kwamba wewe kwenye mambo kama hayo unayachangia sana. Amen. Kwa sababu hata kama ushiki maiki kuhubiri, ila yule mhubiri aliposimama ameshika mic, wewe ndio umemwezesha kusimama. Haleluya. Bwana asifiwe. Ameshika mic hivi anaihubiria, ila hiyo mic aliyoishikilia wewe umehusika kuinunua. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unaendelea na kazi zako, amen, unaendelea na shughuli zako, watu wako Kajiado wanafanya crusade, ila kwenye ulimwengu wa roho wakiangaliwa wanaohudumu pale, na wewe unaonekana huko kwenye hiyo crusade unahudumia watu. Watu wanaokoka, inaonekana wewe ni wale waliowahubiria wale watu kuokoka. Kwa sababu gani? Uliwezesha walioenda kufanya hiyo kazi. Romans 10 verse 13 up to 15. Romans 10 verse 13 up to 15 inasema, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Hapa tunaona kuna watu aina tatu. Amen. Watu aina tatu. Kuna anayetakiwa kuhubiriwa. Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuhubiriwa, anayetakiwa kuamini. Lakini cha pili tunaona kuna yule anayetakiwa kumhubiria. Ila tunaona kuna mtu wa tatu ambaye ni yeye atakayempeleka anayepaswa kufanya nini? Kuhubiria. Bwana asifiwe. Sasa hebu fikiria, kuna mtu wakati huo yuko sokoni. Amen. Kuna mtu anafanya biashara bypass, kuna mtu anafanya biashara Marikiti, yuko Gikomba. Alafu yeye aseme hivyo vyombo mnataka kupeleka, nitapeleka mimi. Hiyo gari nitalipa au natoa gari yangu. Nyinyi mnachukua vyombo mnapeleka. Isn't it? Hallelujah. Mnahubiria watu, wanaokoka watu 100. Watu wanaponywa. Hello. Wakati huo madhabahuni wamesimama wachungaji kama wanne watano. Waimbaji wamekuja wamehubiri wengi. Hallelujah. Ila kuna mtu huyu. Kuna mtu huyu asingesimama, hiyo mission hainge succeed. Hallelujah. Na kama kuna watu muhimu ni wapelekaji. Hallelujah. Wanaitwa nini? Wapelekaji. Wapelekaji wala hawahitaji maombi mengi. Hello, wapelekaji. Wapelekaji hutaona kwenye maombi mengi. Nyinyi mnafunga mko milimani, wapelekaji hutaona kwenye milima. Ila unashangaa kwa nini wapelekaji wana succeed? Kwa sababu gani? Mmesema tutakuwa na mission ya wiki 2 Disemba. Hallelujah. Tutafanya mission ya nini? Ya wiki 2. Mnaanza maombi ya kufunga na kuomba. Amen. Mnaweka mpaka yale maombi ya minyororo kwamba kuanzia saa 1 mpaka saa 5 fulani wanaomba, kuanzia saa 5 mpaka saa 6 mpaka saa 7, mnaenda siku nzima kuna watu wanaomba. Mnaomba kwa ajili ya kufanikisha nini? Mission. Amen. Mnapoomba kwa ajili ya kufanikisha mission, iko hivi. Mtaomba kwa ajili ya watu waokoke, si ndio? Mtaomba kwa ajili ya waimbaji waje, mtaomba kwa kila kitu. Ila the biggest prayer point ya kwa sababu ya mission ni kwa ajili ya pesa. Mungu unajua gharama yake. Haleluya. Mungu tunaomba utupe nini? Pesa. Sasa Mungu anaangalia.
Anaona haya maombi nimeyasikia, na Mungu hawezi kutuma malaika. Kwa hivyo Mungu anaangalia wapelekaji. Haleluya. Anaangalia nini? Wapelekaji. Nyinyi mko mnaomba, mpelekaji hajai kuja hata kwenye yale maombi, lakini ghafla yuko dukani kwake anapata oda ya milioni 40. Na kwa sababu ni mwaminifu na Mungu, amen, fungu lake la 10 kwenye milioni 40 itakuwa shilingi ngapi? Milioni 4. Analeta milioni 4, mnasema tumemuona Mungu. Haleluya. Tumemuona Mungu. Mission imesucceed. Tena tumepata pesa za ziada. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbe maombi yenu indirect mkono mnaomba Mungu mpe pesa fulani. Mungu mpe pesa fulani. Mungu mpe pesa fulani. Kwa sababu gani? Ndiye mpelekaji. Wanaomba wao wanasukuma maombi, lakini zile baraka zinafikia kwa watu wengine. Kwa hivyo kama ni intercessor, anatakiwa hata intercessor aombe, haleluya, abebe maombi, mzigo wa maombi, lakini pia naye awe nini? Mpelekaji. Wakati wanaomba Mungu fanikisha ile mission, naye kwenye listi ya wale wapelekaji awe ndani. Ni vizuri kuelewa siri zingine. Kuna wanawake walikuwa na Yesu. Wale wanawake, mmoja alitolewa mapepo 7, lakini kwenye rekodi inahesabiwa kwamba ndio wanawake waliomtegemeza huduma ya Kristo, ndio waliobeba huduma ya Yesu, sio akina Petro. Akina Petro wao ni kutoa mapepo, haleluya, kuponya wagonjwa na kuwafufua. Ila kuna kikundi cha wanawake wachache, haleluya, ambao wao walikuwa ni, hutaona wakihubiri, hutaona wakikemea mapepo, lakini bila wao hakuna huduma ya Yesu. Amen. Amen. Hebu tamani kuwa mpelekaji. Tamani kuwa mpelekaji. Ukishakuwa mpelekaji, na kwambia wewe unakuwa ni channel ya Mungu. Ni channel ya nini? Ya Mungu. Linatakiwa kufanyika jambo, Mungu anasema achilia pesa kwa fulani ili hili jambo lifanikiwe. Lakini tatizo ni kwamba Mungu anaachilia 10,000 kwako, huwezi kutoa hata 100. My friend, wewe njia zako zinafunga hivi. Mungu atakusaidia kwa neema nyingine, lakini sio kwa ajili ya kazi yake. Lakini pia kwenye swala la utoaji, unaweza ukawa wewe unawasaidia, wewe kazi yako ni kusaidia au kuwategemeza watumishi wa Mungu. Kuna mwanamke mmoja ambaye alimuona Elisha na mtumishi wake, na wakawa wanakuja kwenye ule mji, akagundua watu wanaenda kulala kwenye magesti na wakati mwingine wanalala nje. Akasema sasa ninachokifanya, akaongea na mume wake, wakajenga chumba special. Haleluya. Kila wakati Elisha alikuwa anakuja wakiwa na Gehazi, wakawa wanalala kwenye kile chumba, anawapikia chakula na wakitoka anawapa na pesa, wanaenda. Amen. Bwana asifiwe. Kuna siku ameendelea kuwasaidia, Elisha akamwambia Gehazi, muulize huyu mwanamke anataka tumfanyie nini. Yule mwanamke akaulizwa, wewe mtumishi wa Mungu anauliza tukufanyie nini? Akasema mimi sina haja, sina shida yote. Akasema mimi ni tajiri, tena naishi katikati ya ndugu zangu, ndugu zake ni watu maarufu, kama nina uwezo wa kukujengea nyumba ya kuishi, unalala unakula, mimi nina shida gani? Ndipo Gehazi akamwambia Elisha, amesema hana shida, ila huyu mwanamke hana mtoto. Akasema sasa mwaka ujao muda kama huu atakuwa amezaa mtoto. Bwana asifiwe. Nini anachokifanya mwanamke? Alikuwa yeye anamtumikia Mungu kwa kuwahudumia watu wake. Kuna ndugu mwingine anaandikiwa na Yohana. Ukitoka ukisoma waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa pili, mpaka mstari wa sita, no, wa nane. Huyu mzee anaitwa Mzee Gayo. Mzee Gayo sio mtume. Mzee Gayo sio mhubiri. Mzee Gayo ni tajiri. Mzee Gayo ni nini? Ni tajiri. Yohana anamwandikia Mzee Gayo, anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye Katika kweli. Mstari wa pili haraka. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yohana anaongea na mzee Gayo, anamwandikia mzee Gayo, anamwambia mzee Gayo, mimi nakuombea ufanikiwe, uzidi kufanikiwa na afya yako nayo izidi kuwa imara. Amina, kama jinsi roho yako ilivyo. Alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri. Anasema kwa nini? Maana nilifurahi mno walipokuja ndugu na kunishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Kwanza walimshuhudia utakatifu, mzee Gayo anashuhudia utakatifu. Lakini mstari wa 4 anaanza kushuhudiwa mambo tofauti. Mstari wa 4 anasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mstari wa 5, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao. Yohana amesikia habari kwamba huyu mzee Gayo mtakatifu, mzee anaenda katika njia ya kweli. Wanapoenda wageni, watumishi wa Mungu wameenda kwenye ule mji, mzee Gayo anawahudumia, anawatendea matendo mema. Amina. Hawa wageni matendo mema. Mstari wa 6, waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa, utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kumbe inakuwa hivi, wageni wanakuja, wanafikia kwa mzee Gayo, mzee Gayo anawahifadhi, anawalisha, na baada ya hapo anawasafirisha. Amina. Ina maana haishii tu kuwapa chakula na kula, bali baadaye anawapa kamba nauli. Jamani, mmetuhudumia, nendeni salama. Walipotoka wakaenda kwa Yohana, wanashuhudia makanisani kuhusu mzee Gayo. Haleluya. Haleluya. Ni watu wametoka, ni missionaries wametoka Tanzania, wametoka Uganda, wametoka Rwanda, wamefika hapa. Walipofika hapa, wewe unaona ni watumishi wa Mungu. Chukua, unawahifadhi, unawapa chakula kizuri, unaambia msilale magesti, mi kwangu kuna nafasi, unawapa pakulala, unawapa maji ya kuoga. Amen. Wanapotoka wanarudi kwao, wanasimama madhabahuni, wanashuhudia tumeenda Kenya, tumeenda Machakos, tumeenda Nairobi, tumekutana na mama fulani. Amen. Ametusaidia, ametuhifadhi, ametulisha vizuri. Amen. Ndio kitu ambacho namshuhudia mzee Gayo. Tamani kuwa katika watu wanamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watumishi wake. Amen.